Asante sana Apollo Kamau kwa uketo wa taarifa hiyo. Mtazamaji, Rais William Ruto kwa mara nyingine ametetea uamuzi wake wa kushirikiana na serikali ya kaunti ya Nairobi. Kwa mujibu wa kiongozi wa taifa, hatua hiyo inalenga kuhakikisha jiji linapata uwezo wa kutosha kukabiliana na changamoto zinazowakabili wakazi wa Nairobi, kukiwemo kupanua huduma za afya kwa kutoa vifaa vya tiba katika hospitali ya Mutuini Dagoretti. Rais William Ruto amekagua hospitali ya Mutuini katika eneo bunge la Dagoretti South. Serikali pia inapanga kujenga barabara mpya na kuboresha usafi wa jiji. Baada ya ziara hiyo, rais aliendesha mkutano wa hadhara katika maeneo tofauti ya jiji akiwa ameandamana na viongozi kadhaa akiwemo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja pamoja na mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor.
We are prepared to transform the city of Nairobi. We are going to build new roads in Nairobi City. We are going to light Nairobi City. We are going to make sure that there are facilities for medical services in Nairobi City. And we are going to clean the city of Nairobi. Hiyo ndio kubadilisha Kenya. Hakuna mashindano ya ukabila ama chuki ama migawanyiko itasaidia Kenya. Ile mpango ya maendeleo ndio itabadilisha Kenya.
Mutuini walikuwa wanaona ni kama hawako Nairobi, si ni kweli? Walikuwa wamesahaulika. Sasa kwa hii Mutuini, Your Excellency, tuko na hii hospitali, nimewajengea jikoni, watoto wanakula, tuko na soko ambayo tunaendelea. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Kuna vijana wetu wameingia kwa Green Army, tunataka zaidi waingie kwa Climate Works, kwa sababu tulisema kazi ni mboka ni, si ndio hiyo? So Excellency, ile tutakuomba hii, mnaona hii ndio kushirikiana ya national government na county government.